Niangalie uniambie kaa utajua time nimejifinya. Nishajifinya tayari.
Yeah, right.
So acha try kuonyesha Ian vile Ian ni Ian siku hivyo. So hapa kuna strips, eh?
Okay.
Si ndio? Strips za kucheki. Alafu hii ndio kitu iko na, hii ndio inakuchekia damu yako. Alafu hapa ndio una set needle, si ndio? Alafu here are the needles. So chiki needles ziko covered, yes? But as you can see, this very small part hapa, ika kitu nacheki hapa. So nacheki haka ka kichwa ka juu, hapa ndio needle iko. So the needle is so small, I don't even think it's visible on camera. Nacheki. Unaona how small it is? So Mr. Ian, as you become a little nini, so ukishatumia, you can only use them needle once, yes?
You guy jichinje, you guy.
So unaichukua
You guy niona from me.
unaipush. So saizi nimeipush in position. Unacheki hapo vile kuna iko orange. So nimeipush in position, sawa?
Oh, okay.
Alafu sasa naifunga, si ndio? Alafu depending on how afraid you are, au unaweza weka level 5, unaweza weka level nini, depending on how sensitive your skin is. So mimi nimeweka level 4, sawa? Alafu so now you have that one.
Okay.
After you have that, the next step unafanya ni strip. So hizi strips ndio tricky because lazima uitoe very fast kutoka kwa hii nini, apparently ndio usi toni contaminate, yes. So tumeitoa. So this is the strip. So hii ndio strip itachukua damu. So hii strip unachiki kitu iko off. So since iko off, ukiingiza utasikia kilia ti, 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 ti.
Okay.
Nasikia hiyo.
Hiyo ni kama ime
Yeah. Yes. Alafu inakuambia nipatie damu, nipatie damu. Ni kaka vampire. Alafu now you take this, eh?
you're having fun like it.
So if you take this, you just look for any part of your skin. So then it's so fast, eh? That niangalie, see, niangalie uniambie kaa utajua time nimejifinya. Nishajifinya tayari.
You're a junkie.
Kuna damu inatoka?
Is
Yes. Why? Because I have to squeeze now. Start looking for the blood. Achiki sasa damu inaanza kutokea. Ona vile ni kadogo. Poleni jo, kamera haiwezi ona hapa. But I'm just trying to show Ian hapa. Sasa ni kuanza kutafuta damu sasa. So now you have to squeeze mpaka ile time uta feel like you have enough blood to feed the vampire. Alafu ukishapata enough blood sasa ndio tutameasure tujue ni aje. So siku kaa leo nimekula starch kweli? Sijakula starch leo. So acha tucheki how much I have. I don't know if I've even put enough blood hapa. Yes. Kicheki countdown inamaanisha I've given it enough blood. And my blood sugar is 101. Nacheki. So my yangu ni 101 mega DL. I don't know how to convert it to E.
What did you have for dinner?
Dinner, I had what? I had, so leo nilikula peanuts, eh? Around 5 p.m. And apart from peanuts, what else did I have? I ended up having banana and avocado. Yeah, so that's all I'm surviving on. So, alafu you see, now you have to throw away the strip. Ukitoa tu strip inajizima. Alafu pia you have to go and throw away the needle. So I need to throw away the needle. So, but remember, nilijiprick. Can you see any blood? You have to look for the blood to see it. You know? So it was actually this finger. So you see, don't be a bitch.
Nakwambia stay away from drugs. Unajua kitu unaona umejidunga mara ngapi leo?
Oh, yeah. Leo nimejidunga mara kaa. Maybe this is the fourth time. Just checking. Because right now what's happening is, I'm just checking.
Just check. Unajua enda kupata hapa.
Skiza. What's happening right now? Skiza Ian.
Okay.
Kile na happen saizi.
Although by this is a very good apparatus. It saves lives.
Yes.
It's only that
You fear needles. But umekubali kuenda kuvua suruali kudungwa, kibanda huko.
you get hiyo ni shida.
So yeah, basically that's it.
So yako iko 101.
That's yeah.
It's naona ni nini? It's very easy.
So Ian, wasa wanakudea tu uifanye.
Yes. Watoe super chats.
Yeah. Tueni super chat tuone Ian akifanya. Wacha niende nitupe hii strip yangu. Because of course we have to keep it clean. Alafu wacha pia nitupe hii needle.
Si mtu ulibaiwa soda after nini? Blood nini donation.
Yeah. So Ian ndio jua sija Ian, did you cheki mwecheki nimetoa needle, nimeitoa ndio sikafikiria, oh, nataka kuniua.
Kuna watu pewa Soda. Eh?
Acha nikarushe hii.
Guys, so by then mnaweza watch episode ya kesho ya weekend update. Wameamulia mtu wa mlima juu. Eh? Hey, saa hizi ni gani? Fuck is this? Timeandikwa aje hapa? Important tips before use. This meter and lancing device are for single patient use. Hey, you got unaitwa patient. Si ni mapatient. Hii vitu vimeandikwa patient sitakangi kuzicheki. Alafu naona ni watu wazee sijui kwa nini mnataka nini. Hawa watu wamechorwa hapo ndio wanakaa watu wa rika yangu.
Oh, kuna mtu anauliza,
Ha?
oh, hiyo ni picha ya lami. Iko na picha ya lami 'cause ni ya nini? Iko na picha ya lami 'cause ni kitu ya Amazon. So siku nini? That's the reason why I think even your mega versus DL, 'cause hata wife nakumbuka alikuwa na akimeasure, alikuwa na measure na hiyo story ya 1 to 6 to whatever. Hii sasa I don't know how to convert that. Sijasoma manual, so just read it the way I just went for nini.
Yeah, you just went for the jugular.
Yes. So mtu aturushie super chat ya kudea Ian, man.
You guys, kuna seminar. Kuna seminar hizo vitu.
Yeah, Ian, wacha nione kama watu wana nini.
Shit, mtu amewekea hapo.
Wasikia kuna sema ati haba kukushika Iano. Umdunge tujue sugar level. I still have to squeeze and nastaki kunini. So Ian,
Mi sina shida na kusqueeze. You guy unaona ati hiyo ti hey, ya kujishanda you guy.
akataka. Kako super fast. Yeah, skiza.
Eh?
Tumejua na miaka ngapi?
Mm.
Let's just do it, man.
Mm.
Yeah, let's just do it. To check ni aje. Uone vile nakwambia it's so fast you won't feel anything.
Oh, okay.
Like I know kile unafikiria 'cause in your mind, 'cause siwezi kudanganya. I think nilikuwa nimekuambia off air that the as is okay, I think pia nilisema like when I got this thing nilichukua tu nikajidunga hivi, ni uchungu ya kujidunga wewe mwenyewe, 'cause you can see the needle, you can see ingine, you can't see shit, you don't feel any, you feel like a very small tinge, tick, tick.
Mm.
Alafu but it's not pain, it's not pain, understand Ian?
Mm. Mm.
Yeah, unless kwani kunini ulienda kwa bush, kutayo ulienda kwa bush au kwenda kwa bush, si ulienda hosi?
Eh? Sikuenda kwa bush, eh.
So si uliona sindano ikiingia kwa deki, ka sindano ikiingia kwa deki ndio kwenda huko wewe.
Guy kwa ameangalia roof.
And check it yo, Mr. Ian, I think Ian tutanini, tutaseti hii alafu tuone how bad watu wanataka kuona hii. Hatuta kutandika mpaka time super chat itaingia, si ndio?
Mm.
So wewe omba super chat isiingie.
Okay.
Anza kuomba tu.
Ah, okay.
Yes. Anza kuomba super chat isiingie.
So hiyo ni hivyo inalia hivyo ni.
Imejizima 'cause nothing happened. I don't know if staying this long.
Oh, this is your nini?
Yes, I don't know if staying this long is advisable. Eh? Wacha nione kama ita kisoma error, we'll just get a new one. Okay, no, it can still take blood. So, oh shit. But I think we might have to use a new strip because itachukua how long? It's going to depend with how long tumepata super chat, si ndio?
Mm.
Ndio tujue ni aje. So kama nataka kuona umse akidungwa je, turushie ka super chat. Wacha tuone. Nani tena? Wacha nisome ma comments kadhaa. Kuna dem fulani after tulishatenda tendo la ndoa, keshoe nikaleta kids tupimane, akakataa.
Ah, unapima ufala.
Oh shit.
Shit.
Alafu nani, Midigo akasema Buda chapo 14 kwani umekaliwa? Yes, I think iko nini, I'd say the person who loves chapati least ni Ian.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
Like hata saizi jioni ni raya ya njiva. Hata sikuiulizwa nataka dondo ama nini. 'Cause like the producer nilikuwa najua atataka dondo chapati.
Mm.
Nacheki.
Yeah.
Zack ningekuwa na dishi hapa, ingekuwa dondo chapati.
Mm. Mm-hmm.
Rapcha at least dondo ni chapo moja, ataidishi na ataienjoy.
Mm.
The only person who just basically tolerates chapatis inakuwaga ni Ian.
Mm.
So for mimi kuna vile with that in mind, like I niko nakula chapo mob sana. Na kasi chapo ni bredi.
Mm-hmm.
Like nikiamka asubuhi nachapa slice zangu 4, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu 'cause starch makes you hungry, eh?
Yeah.
A few hours later, like saa 7, another 4 slices of bread.
Mm.
Alafu maybe nipate nimepata chapo baadaye. So yes, I've just tried to reduce on that. The funny thing about it is your mind stays sharp.
Mm. Mm.
Like your lagness ya sugar, it's not there. You just sharp, like your, yeah.
Okay. Oh.
So that's one of the things ile nimejazika. Like I don't feel tired.
Mm.
But now Saturday we don't shoot, so for Saturday I can just decide, you know what, let me, yeah.
Mm. Mm.
So Saturday I can just be lazy, and then Sunday I go back to the regimen.
Mm. Mm.
So yeah, the only thing ile sijabambika ni vile nimekuambia, I had to give out my treadmill iende ichekiwe.
Mm. Mm.
Kuna ilianza kuact funny leo, but I respect the fact that walikuja wakaichukua haraka kabisa. And tukajua ni aje hizi raya John ni kazi zimeamua hakuna mtu anataka kuona ukifanya blood test.
Mm. Okay.
Like your prayers are working, man.
Mm.
No one wants to see Ian scream like a squeal and then be like hatujamaliza, na sahiyo tushamaliza.
Damn, man.
Yeah, that's how simple it is.
I think today nini nimekuwa nikiavoid sugar,
Yes.
but
Oh, pia sijatake sugar. Like I've not, do you know I've not taken a cup of tea in the last time nilicheck a cup of tea ilikuwa sasa cheat day yangu, si ndio?
mm, mm,
Saa so I've not taken a cup of tea mpaka saizi.
mm,
And remember the way I loved hivyo mpaka mara ya kwanza nilikuwa najiambia nisipotake a cup of tea nitaumwa na kichwa, and my head actually used to ache because ni ile design ya, what is it called, like you tell yourself something mpaka your mind starts.
mm, mm, mm,
Sijatake a cup of tea for very long. Like even one of the things I'm looking forward to my cheat day ni hiyo, like I get to take tea. Of course, mu take lemon tea, eh?
mm,
But I'm looking forward to that. Like I get to like, oh, I'm like, ah. Yeah. So that's something I'm looking forward to.
mm. Okay.
Yeah.
So I think I had I think was it a sandwich in the morning. Ile sandwich ya kujitengenezea. It was bread na skuma, some green leftovers.
Yeah.
I had a banana, a cup of tea without sugar.
Yeah.
But kuna si unajua the first days vile unaonaga kuna kitu una lack, yani there's some certain hunger.
Unajua nacheka kwa nini?
Fuck yeah.
Because Ian amekupeana na hata haja kupeana tu peke yake. Uchikile mtu prick his finger.
Ndio, freak.
So, okay. Yeah. Let's do this, man.
Excuse.
It's such a nini procedure. So tukishamaliza ndaishikilia hivi. So it's very nini. Nipatie kidole tu moja.
Mm?
Don't even nini, you won't feel it.
Mm.
Tumejua na miaka ngapi? Sikuenjoy. Funny enough, sikuenjoy. It's not like ingekuwa tuitoe ni kufinya hivi utasikia uchungu kabisa.
Eh. Hata ni vile umeanza. Msee wote anataka kunini anakuwa. Kwani tumejuana miaka sana.
Yes, is. Sure.
Eh, so unafaa ku
So unaleta tu finger yako. I can't forget the mic. Unacheki because we are talking to people.
Okay.
So east side, just something like this. Hivyo tu.
Okay, sawa.
Yes, yeah. Did you feel anything?
Close my eyes.
No, finya. Ama sikuifikia. Sawa, unaona.
Nika nakuanga na damu most. Okay.
Umedishi nini sasa?
Machipo tu.
Oh, but 1.5 hours haijaisha. Yep.
Hmm?
Tumeget.
Oh.
Yeah, umsa amekula njiva, so ni 149. You see the difference between njiva na hii dish ingine?
Mm. Yeah.
So blood sugar ya ni
Na nilikuwa na nini? Eh, gacho. Kwani umeenda na kidole mzima?
hakuna. Sikia huyu mtu jo. Sikia huyu mtu.
So,
So inafaa kuwa hivyo, but because you'll have a lot of hours za kulala, by time unaamka inafaa kuwa utakwenda huko.
fuck. Mm. Sita pass out.
So unaenda upanguze nini? So chukua pia ka strip uende katupe. Unaenda kutupa hiyo strip.
Gacho, hizi ni gani jo? Hii jo.
Alafu na grab tu. Alafu pia chukua hii needle.
So niko safe. My sugar.
Yes, uko safe. Yes. As long as hujafikisha ka 180. Ka 180 after, but inakuonyesha vile njiva iko na high blood sugar.
Mm.
Because wewe sita uwekagi salt.
Mm.
Although nisikia salt haiaffectigi blood sugar, but kuna mtu atatuambia kama salt ina affectigi.
Oh, nilikuwa na oh. Oh.
But yeah, umecheki.
Nilikuwa naogopa cause you know I'm a sweet person.
Msikia vile hii raha inajitetea. But Ian Ngoge, asante sana for that, man. You're the one umefanya hii raha. Niko nisha give up, niko tu wasema ya hii raha hii nini. Alafu sikia hiyo ati Ian utuangana na hezi tuangwa dunga mtu. Yeye udungana na hataki kudungwa.
Na time ya kudungana iko damu iko, acha nidunge wewe. Okay. So yeah, so tumefanya hiyo experiment. Afu Ian has finally trusted a prophet. Yes, prophet recruiting. Yeah. Umecheki vile si nini, it's a very whatever. So hii naweza sema especially kwa uko masaidi unaweza pata kitu kama hii, eh? Hii inaitwa Auvon blood glucose monitoring. I think it was around $21, kwa kitu kama $21. Kwa uko masaidi za majuu ichukue, especially kama unatry tu kujua vitu chakula za kudishi. Hizi chakula ma high sugar ni sawa tu. Umecheki hiyo ya Ian. Ian alikula njiva yuko 149, mimi nilikula fruits niko 101. Cheki. So ile time umekula fruits. So this even shows you like vile tulikuwa chuo tulikuwa tuna struggle after na ugali.
Cause
Unajua that's ugali, it's a lot of blood sugar. Unajua hivyo? Sembe like carbs. Ugali ni carbs at its best. Na place ka starch tulikuwa na ugali. Kama si ugali tulikuwa tunapatiwa either ugali ama tunapatiwa bread lunchtime.
Yeah.
All these are very high, what is it called, high carb diets, eh?
Okay, yeah.
Yes. So
Plus unajua pia nini? Nilichapa pia turungi tuki nini? Tukishoot weekend update. Unajua those are 2 hours. I think I had 2 cups. Na niliweka sukari.
Oh, okay. Okay, I think ni hiyo. Ukiongezea rungi, uongeze njiva, hiyo sugar nini ni it's a lot of sugar, man.
Yeah.
Yes.
Ati blessed pia kana t-shirt ya eyes.
It's, yeah. Yeah.
Hata sijaangalia. I was a bitch.
But umecheki now after kurelax, how painful was it on a scale of 1 to 10?
Yeah. No, ni ile tu, it's like a scratch.
Yes.
Yeah.
You just feel like a very small sting. Alafu when notice hakuna damu inatokea, you have to squeeze, eh? That's how small it is. But now mimi na ujinga yangu vile niliget, because nilikuwa curious, nilienda nile uchungu nilisikia jo.
Eh.
Jo.
Also, oh, you didn't, you oh, huku nini?
Nilijiprick mimi mwenyewe because I didn't siku follow instructions. I was just curious. I wanted to see like how whatever is my blood sugar. So I ended up now knowing. So saizi nimekuwa nikimonitor, if I eat this, how high is it? If I eat this, how high is it?
Okay.
So yes, of course you can't avoid the high blood sugar foods, eh?
Yeah.
But inasemekana even like if unazienjoy, unaenjoy hizi vitu, don't overindulge even on your, what's it called, on your, yeah, on your cheat days. Don't overindulge.
Okay.
So I'm also not going to overindulge.
But hiyo ni nini? 'Cause jana nilikuwa na sister in law, wife ya bro. And then tulikuwa kwa mkoro, alafu alikuwa ana serve tea. So bro nilisikia ni wife alikuwa ananiambia amenisengenya. 'Cause unajua, I'm there like, I mofa ameacha sukari. So mimi hukunywa sukari in the morning, but I can survive without sugar the rest of the day.
Yes. Yeah.
So niko like, can I do just this cup? Eh? 'Cause tena mimi si fan wa chai.
Yeah.
It's just this one cup. Eh? Can I forgo sugar ikiwa hapo? And they're like, ah, acha ni try, acha ni try. So hizo mangata zenye liko hizo area, unajua chai inakuanga mingi. Nikiletewa, nikiambiwa, niko nauliza iko na sukari eh? Kaambiwa, don't do that here.
Yeah.
So bro kwa, yeah, juu mimi kunywa one teaspoon. Nilisikia hii anataka kuzi sukari. So wife akaniambia. So jana wife yake akiniserve kaniuliza sukari, 'cause I think alikuwa na try kunisema kamfanya hivi.
Kuona kama uta yeah.
Nika So I think maybe kama ningekuwa on my normal routine, ingekuwa higher, ingekuwa more than hiyo.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, 'cause
But funny thing, jana nilikuwa nimepewa mandizi mob, nikasema, ah, by the time msee mwenye sahi kana nini anafaka around na hizi vitu. Then I left in a hurry. And then unanicall 30 minutes later kuniuliza kama naweza get mandizi tao.
Yeah. So unakumbuka kale ulileta avocado mbili, kuna kamoja kadogo na banana. So hiyo ndo nimehave for dinner with one banana 'cause this, but ile time ulileta suleta mango, sio mango nilidishi hizo nini za nje, and also the nini, the zile parts, the juicy parts, eh?
Oh, okay. The pills. Okay, hukula pills?
Without this key, no, I just ate the in part.
Okay, hata mimi siuzangi. Yeah.
The inner part. Of course niliosha nje. So ate that before tuanze weekend update, yes. And hiyo and a banana. So today I've not, the thing I think ile nimehave ile iko na carbs ni, what is it called? Kitu nimehave iko na carbs ni hizo peanuts. And it seems they're not high carb, whatever. Yeah. So I want to see.
Although vile umesema hivyo, last week Friday nilikuwa napimwa trouser 'cause it's Sunday tuko na presentation fulani na some group of choir. So last week Friday nilipimwa nini? Waist. Of course mimi ni size 34 ka wewe.
Hey, yeah. Hira yoga na za ovyo.
So leo si ilikuwa fitting.
Yes.
Yeah? You guys, yo. I think sugar by the way, ukiavoid hizi vitu mtu lose weight. Nipimo niliingia, nilikaa vile mi ukaa kama nimevaa trao yako.
Yeah. Kila inaongea mbaya.
Niko like, hey, kwa nini hii size ni ya kujipora nini? Kuonekana ni kama like there was so much ka space kako hapa. But yeah, I was kind of happy though.
Yeah. So yeah, kauko majuu especially hizo vitu mnakulaga, vitu za huko waga ni tamu.
Yeah.
Yeah, unajua like it's so much sugar. So hapo ndio mtu anafaa kucheck, because I think huko kuget diabetes ni easier than hapa, because there are things, as much as soda yao si tamu kama ya Kenya, eh? Kuna zile vitu zao they are like kwambia, this time sikutry, but the first time niliendaga nitry milkshake ya huko nikashindwa. I could feel the sugar. Vile ukikunywa sugar mob mtu ifeel hapa juu. Ah, I could feel the sugar.
Yeah.
Ile unafeel mpaka unataka kuifanya hivyo.
Ah. Okay.
It's just too much sugar. It's sugar that might be dangerous to you if you drive to work, how work out au nini, but if you're doing all that shit kama say, cause unaendaga hizi maplace hizi mageto, unapata mtu anaeka sugar mob kabisa na anakoroga. It's 'cause they work. Unajua they walk, yani ni msee anatoka Inda anaenda Kibich, Kibich Inda, that all that sugar is burnt, eh?
Ah.
But kwetu sisi, like when's the last time uliwalk hivo? Check. So yeah, so with that you have to deny yourself. If you're planning to walk that much, of course there are things you can enjoy that the rest of us can't enjoy.
Okay.
But now
Na milkshake inakuwaga, which I don't think nishaika in my life nikakaa chini nikaorder milkshake.
Oh, okay.
Because even raw milk, no, milk, plain milk, I don't fuck around with it.
Yeah, mi sasa now this is the funny thing. I enjoy yogurt, sindio?
Yeah, pia mimi.
But I don't enjoy raw milk. Mala nakuaga 50-50 now. Kuna time it gives me a stomach upset, sometimes it doesn't.
Okay.
Yeah. So kejani unapataga like mtoi enjoy mala, wife enjoy mala. Now for me nakuaga 50-50. It depends with how hungry I am. If I'm hungry, my mind forgets it's nini. But yogurt, I think because of the flavors, when I'm consuming yogurt, I don't feel like I'm consuming dairy. Yes.
Yeah.
And now the funny thing about it is, but this weekend, sitaki kuisema, but this weekend I'm planning to take a full glass ya hizi majuice suba, yeah?
Because it's fermented, yeah.
Macheki. But the funny thing is, I remember I took juice kidogo hivi, like ya ilikuwa ya Afia, AFIA. Those, unajua hizo juice zao si 100%.
Oh yeah, this, yeah.
No, they're not 100%. I took that and I checked my blood sugar like later, na ilikuwa imenini by 13 peke yake, ilikuwa imespike by 13 peke yake. It was a very small spike.
Ah.
Kuzingine poof, was spiking by ma 40 na vitu kama hizo.
Gani hiyo?
Kwa nimetake Afya mango, but now I have to take a full glass because kuna time nilikuwa natake gigi hizo glass kama nne in a day.
Yeah.
Yes, because it does not feel, when you're taking it, you don't feel any sugar with it. And then wamekuandikia zile levels za sugar ni kidogo nini nini. They might actually be saying the truth.
Me, I have a, yeah, I have an uncle mwenye alikuwa na work kwa hizi plants, one of the big plants hapa Kenya.
I need to
Alikuwa niambia, ai, kuna kitu ati natural hapo. Kwa sasa yeye amefanya hiyo plant engineering. So hao ndio repair those lines. Yeah, because sasa anaona the whole process. Ah, mnakunywanga tu poison yenye.
Ndio nakwambia. Yeah, but I'll try it and then nitaambia wase how it goes.
So
But I'm planning to
from then on, like I think, do you know tunaweza count, sahi tumekaa hapa like almost 3 years ama maybe the third year, tunaweza count zile soda tumekunywa hapa.
Niko sure hata hazijafika nini.
Hapa iko nini,
Haijafika 5 liters.
we rarely take sodas.
But sugar. Yeah.
Sugar sukunywa chai jo. Sukunywa. So especially Rapcha, but unajua Rapcha ni swatizi because Rapcha ndio kunywa the most tea amongst us.
Yeah.
But hiyo ni raya tizi, hiyo ni raya tizi kutushinda sisi wote. So yeah, but imekuwa interesting. Alafu kuna nani anasema Portrait Hub, mi hukula kila kitu hata vitu sijui ni nini.
Kweli.
Yes, don't ukiwa young there are things you can do, like especially in your 20s. I feel in your 20s you're more active. Najua wewe ni mse unatembea more than sisi.
Hata pia the amount of dump ile kinyesi unaendanga choo ni most, cause mwili yako hata ukininina, but saa hii unajua ukifika age fulani just stores shit. Just store shit.
Unapata kuna hizo ninjas ukienda hata nini online hawezi zikosa. Utapata ninja imeshika burger big hivi na dish. Alafu kusema I eat this every day and nothing happens. Because wase kama hao ni wale wanapigaga tizi, alafu age yake imemwalau. Because as long as inakuwaga ni unafaa ku maintain a calorie deficit, yes? So as long as you maintain a calorie deficit, you're good. Because now your body has to burn that extra fat and turn it to energy, sindio? But a lot of us eat more than. So me for a very long time imekuwaga the only time I stop eating ni nikisikia tumbo imejaa. Saizi that's not the case. Tumetoka kumaliza, si tumemaliza weekend update, eh? Nikaenda juu nikachukua mango moja na avocado za Ian, sika avocado za nini, ilikuwa kadogo, you know, kalikuwa kadogo hivi.
Yeah, 'cause hizo zingine zilikuwa
Yes. So hiyo that's all I had.
So hiyo unaweza kula full one, yes.
Yes. So I ate the full one and the full banana, si ndio?
Yes.
So my stomach is not full full. Understand?
Okay.
So hata by the time tunamaliza show nitakuwa nasikia njaa kabisa, but now what I do is I just drink water.
Ah.
Yes. So najaza tu nini na tumbo na maji.
Oh. Yeah.
Alafu you sleep. Alafu by the time you wake up, me wake up naruka kwa treadmill, si ndio? So kesho what's pissing me off, sitakuwa na treadmill. So nitaamka, I'll just try to do other stuff, and then before I know it, because nimedishi saa 4. Yes, so since nimedishi saa 4, I have to count 16 hours. Yes.
Unakuanga na ile stuff ya, unakumbuka House of Cards? Yenye nani alikuwa anatoa stress nayo.
Oh, ya kupull hivi. I think nini yangu ni juu ya, oh, kama wase wanaziuza, I think auziuza because it's very good for upper strength body. Yeah, but
Kwanza unajua pia ni inaweza kusaidia. Unajua ni raia missionary.
Ati? Yeah, iko na za ovyo. Yeah. But so that has been the nini.
Yeah. Push and pull.
So yeah, if you're out there, just monitor your blood sugar level.
Okay.
Wewe tumesema jo kakipita 180, lakini kakipita 180 2 hours after eating, not immediately. Usianze kupanic hapo. But nakuwaga like 2 hours after eating, eh? Ile time hujakula chochote in 2 hours. If your nini is past 180, then uanza faa kujua you are or you're on dangerous grounds, eh? Yes.
Ile kitu nakaaga rada nayo ni pressure. 'Cause hata kuna time nili nini nilikuwa naenda, 'cause ukienda ku donate blood, I think nimedonate blood mara ngapi?
Okay.
I think mara tatu. Ingine ilikuwa nilikuwa napatia beshte ya dem yangu. Ah, beshte ya boys wangu. Nini alikuwa involved kwa accident or something. So nakumbuka nikipimwa rhesus, wakitaka kujua mimi ni blood group gani.
Yako waga gani?
A positive.
Oh, yangu ni O positive, eh? Nilijua tu majuzi.
Ah, wewe ni universal what?
I think I'm a universal donor, I think. Ama
Think so. Ah, ni O, I think ni O negative.
yeah.
Eh, mnaweza tushow?
O negative ndio universal donor. 'Cause bro waga O negative.
Eh, unaweza tushow?
So mi ni O positive, our wife ni O positive, mtoi ni O positive.
Eh,
Si watu watatu.
okay. So vile nilidungwa tu hivi ili sprout. Eh, nikaambiwa you have a lot of blood. Ah, you have a lot of blood, yes. But nakumbuka pia my grandmother, paternal side, alikuwa na hiyo issue na pia alikuwa na shida za damu, blood related. So hizo vitu, hypertension, vitu maybe in A few years time nafaa nikae rada.
Ah, okay. Sharika anasema with that regimen taking a dump must be heavenly. Which dump? Which regimen? Ya hii alama yangu. Because that's one of the things ile nimebambika. The less starch you eat, the easier it is kupoop.
Yeah, because even pooping, if you have issues na pooping pia, it's pia digestion yako iko aje and the food you eat. Kama uko na shida
'Cause starch inaendaga pale.
yeah, lazima upush again one more time.
Ah, hii ingine ni haraka haraka. So
Yeah.
Izeni jo na nimejiumiza kidole.
Nasema I'm trying to read.
I'm trying to cut it. Deogratias Gavira. I'm enjoying.
Yeah.
Acha niweke. Kitu moja sikuwagi ashamed of ni hivyo, yeah. Me, I think missionary is like one of the best positions ever. Msidharau. Sikubaliani na the missionaries.
But unakuanga amano na misha.
Yeah. So niko na ile nini, ushaikuwaga na nail refu alafu kanini if ukajiumiza, so ikakatika place mbaya, so I'm trying to handle it.
Cuticles. Oh, nakuaga nini?
Uzasoma ma comments za watu kadhaa.
So that's Dear Gracious Gaverius, thank you so much for the super chat. Unasemanga? Ma? Unamwambianga aje? Tagline yake. Oh, okay. Where we are. Mwafian is saying the truth. Nimework Del Monte. Okay. Yati nimework Del Monte. Hizo shit waga ni chemicals. Yeah. Kanyora anasema I don't take those juices simply because I once worked in juice processing company. Kama kuna hii ya nini? Kama kuna hii, there's a time tulikuwa tuna reminisce and then kulikuwa na hii juice yenye ilikuwa gani Quencher or something, eh?
Yeah, hiyo waga ni pure sugar. That's why, yeah.
And you're like, is it 1 liter alafu unaweza weka kwa a whole bucket? You're trying to neutralize it before you take it. As in, it was juice, but unaambiwa you're taking it with precaution. Yeah, so hizo stuff sana sana hizi za kunini za kudilute na maji. I don't fuck with them.
Hey, hizo ni sugar tupu. So kitu funny ni vile nimesema hii ingine I'm planning to do the experiment hii weekend, si ndio?
Yeah.
So I'm just going to take those like two glasses and then I'll check my blood sugar after 1 hour 15 na pia after 2 hours and see if there's any spike.
Tumekwambia ushakuwa addict, you guy.
Nione kama kuna spike zizi as you start. Unajua the funny thing about it is hisi kitu tunafaa ku have all the time ni ile ya kusaidia kujua what to eat and what not to eat, si ndio? So you avoid things that, so allegedly ukiamka, ama ni apparently ukiamka asubuhi haufai kukunywa anything that's going to spike your blood sugar. So haufai kuamka alafu kunywe chai. Kile si uamka tunakunywa chai, chai itapush nini yako. So advice inakuwaga amka, si ndio? Have an avocado and boiled egg, not even fried egg, eh? Avocado boiled egg, and then go about your day. Then uko masaa 4 time ushadudu vitu, you can have your cup of tea, hata ukiweka sugar si shida. But ukianza hufai kuanza na kitu yote ile itafanya blood sugar yako ispike, si ndio? Alafu if you decide to fast, kaa vile mi na fast hivi 16 hours, pia sifai kuanza na kitu itafanya blood sugar ispike. So that's why, so as soon as nimetest na nishajua hii, you understand, it's today if I eat chapo leo, si ndio?
Yeah.
I check my blood sugar nione nimekula chapo moja nikaona vile imereact. Kesho nikule chapo mbili nione vile imereact. Of course I'll have a pattern. I don't need to keep doing that every day. But now kitu kama hiyo ya juice is, I just want to know, is the juice worth it in any way, ama is it just 100% bad? Because I won't lie to you, I expected it to make my blood sugar spike kabisa, because don't forget, Kenya, even some of the best restaurants ukiendaga, you're given a juice made by natural mangoes, but wameadd sugar, you understand, to make it sweeter.
Yeah. Okay. I would love to see how a beer iko na nini ngapi.
Or effect ya on blood sugar, because beer pia inakuwaga ni carbs, eh? It's pure pure nini, eh.
'Cause unapatanga wasee na kitambi. Of course anajigamba anasema aka hii ni ya kapili mzee.
Eh.
Unajua, niggas just like They celebrate their way to death. Unajua ko ni kapili na nyake.
Yeah, kuna hiyo nini, kuna hiyo, eh. So yeah, mi alafu najua mi unajua like most of my adult life I've always had like a kitambi. I think because I've always taken a lot of carbs. Hata nikiwa kampo nilikuwaga mtu wa dondo chapati.
Okay.
Alafu mi najua naeza chapa kitu moja, don't know kama unajuaga juu yangu. Mi naeza chapa dondo chapati lunch leo, dondo chapati jioni, kesho dondo chapati, dondo chapati jioni, the next day dondo chapati, I can just survive on dondo chapati for even a whole week without feeling anything.
Wow.
So that amount of wheat, you understand? Because wheat
Unaweza kula chapo ngapi kwa one sitting?
kwa one sitting ni mbili, kwa one sitting ni mbili.
Not day, au mbili. Mbili za kupikiwa na wife ama za hoteli? 'Cause za wife unajua zinakuanga thick.
Okay, the wife ni big. So the wife kile mudu kitaka kujua vile yenyewe niko nakula, so 1.5, because mushindwa kumaliza zake mbili, and then naenda blood sugar yangu imespike huko 2 hours later, naenda namaliza kale ka half, because you understand what it says, like if your blood sugar has spiked kabisa, you end up feeling hungry and then you have to nini.
Homemade. Homemade. Yeah. Oh, unaenda
So I go and finish with like a half. So that's yes.
second half, eh? Okay.
So that's what happens with hiyo. Yeah, nini niliweka niliseti wapi iPad?
Yeah. Nini?
Oh, niliseti hapa chini.
Okay.
Yeah, man, so sijali ni eko yeah, ni eko nene helping you.
Hey, that was leo ilikuwa ni health watch, eh? Iko Nini clinic.
Yeah, helping you nini, but
Yeah. Yeah, nitachukulia pia mkoro. Yeah, unajua sana mwili ukienda ndio.
yes,
Manema hii kitu ni how many dollars?
it was, I think I bought it for 21. Acha ni confirm how much I bought it for.
Yeah. Naweza taka nigetie both parents. Eh? Unajua sasa, unajua if you're checking on your mother alone, niko like, sasa kwa nini?
Yeah, hata mimi nilikuwa nafikiria after kuiget, because kuna time tulikuwa na health scare ya mother and we took her for a diabetes test. Ufiti walipata hana and it cost how much kufanya hizo test and everything, eh? I think they charged us like well, like 5 Gs, eh? Yeah, na hizo ni maside za ocha. Okay, so plus tax ilikuwa ina come to 23.74.
Wow.
Eh, haikuwa inapitia Delaware. Ingekuwa inapitia Delaware ingekuwa hivyo, eh. So that's what happened.
Okay.
Yeah, but I think it's worth it personally. I think especially if you have an old person and you're not sure if you go diabetic, this is the best way instead of
Yeah. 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 Even for those wenye huwa wanatusikiza and maybe kama unatry kuja hizi sides, I think there's something to pack. Si ndio?
yes, unaweza nini tu kama usaidie familia, alafu yeah, just saves you a lot of money.
Yeah. Yeah. A relative. Yes. Oh, just send. Yeah.
Yes, alafu it saves you a lot of money ya kupeleka watu, alafu watu wa Kenya utapeleka mtu alafu anze kumtest for kwashiorkor, na hiyo time they literally wanajua anaweza kuwa nini.
Yeah. Hey, Joe, you guy ukiamba tu ati ya test.